Na tukielekea katika kaunti ya Trans Nzoia, mganga mmoja katika soko la Maili 7 katika kaunti hiyo ya Trans Nzoia amejitoa uhai kwa kujitia kitanzi baada ya kukosa wateja katika kazi yake ya uganga. Joshua Shalongo aliyehamia soko hilo miezi miwili iliyopita na kuanza kazi hiyo ya uganga alitarajia kupata wateja, lakini hali ikawa sivyo. Kulingana na majirani, marehemu alionekana mara ya mwisho siku ya Jumapili na kupatikana hii leo asubuhi akiwa ananing'inia katika chumba chake. Chifu wa eneo hilo Esther Waswa amewaomba wakazi kujitokeza na kuelezea shida zao ili kusaidiwa kutatua shida zao badala ya kujitoa uhai.
Alikuwa amejinyonga akiwa katika nyumba yake, na kulingana na habari kutoka kwa wananchi, tangu Jumatatu hajakuwa akionekana.
Kuamkia Jumatatu sijamuona, jana sijamuona. Leo ndio nimepigiwa simu kwamba kuna mtu amejinyonga ako kwa nyumba, lakini huyu mtu ukweli wa mambo, yeye ni mgeni.
Jumapili ndio mimi nilikuwa na yeye na tukaenda huko. Hata asubuhi hiyo Jumatatu vile sikumuona, Jumanne nilirudi huko kwa polisi nikaripoti, nikasema vile huyu tulikuja hapa sijaona yeye.